So as Kenyans, I want us to understand one thing, that at some point there are those people who are supporting government inafanya kazi, and bado kuna those people ambao wanasema bado government haifanyi kazi. Una get? So hizi ni point mbili tofauti but ziko under one common thing. And by the way, what I'm trying to talk about is government inafanya kazi, but somehow hata kama inafanya kazi inatu let down. So government inatu let down aje? I want us to see and to know how government inatu let down. So venye nimeanalyze nikapata I have some points that nimeanalyze hapa hivi, na hizi points kuongea ukweli zinaonyesha government inafanya kazi but inatu let down sisi kama Kenya. So inatu let down aje? Point number one, ni aje inatu let down? Inatu let down namna hii eh. Talanta Stadium, which has been constructed in Kenya. Tunajua tu ukweli, the documentary yenye ilikuwa imerushwa pale online imetuambia tu ukweli. Hiyo documentary, ukienda watch that documentary utaona ni kweli this is the best stadium in East Africa, the expensive one in East Africa, East Africa mzima, this is the best stadium yenye kwa wapi? Kenya. But now this stadium, Talanta Stadium, ni kitu ambayo imetumia pesa mingi sana in Kenya. Currently nimeona, okay, at the point venye nimeona, at some point guys, nimeona venye documentary inasema, tulia tu kidogo, I want to show you something eh? So the documentary inasemaje? That the stadium was constructed, unaona, and ilitumia pesa ngapi? $345 million. That is pesa taslimu zenye zimetumika, na bado haijamaliza kutumia zile, haijamaliza kutumia pesa juu bado haijaisha, you know? $345 million, hizo ni pesa mingi sana. But sasa government inafanya poa juu this stadium itasaidia sana talents, young talents, itatupatia incomes in future, maybe not maybe, but juu ishatengenezwa itatupatia incomes as Kenyans. And apart from kutupatia income, ita boost our what? Our talents, which are footballs, marathon, hizo zote zitakuwa zinachezwa pale, so itakuwa ina boost pia, una get? But sasa government ina let down hapa that $345 million zimetumika design hii. Contractors, I mean constructors wametoka China. Una get eh? Wengine si wa Kenya, wametoka China. Wengine ukiangalia hata mafundi wengi pale si wa Kenya. Alafu watu wa mkono ndio wa Kenya. Unaona? Watu wa mkono ndio wametumika pale kama wa Kenya. But constructors China. Mafundi outside the country, unaona? So what is happening wakati Mchina anakuja hapa hivi? Ile pesa analipwa maybe per target yenye amepewa, anapewa pesa ngapi? Venye mimi niliketi chini nikaona example, per target anapatiwa 1 million, analipwa 1 million. Yenyewe target inaweza kuwa hata ni per month 1 million. So that 1 million, ama si 1 million because the president analipwa 1 million, anaweza akawalipa 1 million. Tuseme hivi 500 and kitu thousand ndio analipwa. That money unajua itatumika wapi? Itatumika China. You see? That money itakuwa inatumika China. Haitakuwa inatumika Kenya because ule ni Mchina amepata ile pesa. So utaenda kuitumia kwao China, so kwao watadevelop au vipi? Alafu mtu wa mkono ndio anapatiwa per day 1,000. Una get? Huyo ni Mkenya. 1,000 per day na huyo ni Mkenya. So akipatiwa 1,000 ako na familia, ako na mahitaji, ako na everything. Unaona? Huyu mzee ataenda yake business. Kwanza itabidi ile pesa iwezi weka business, itabidi kwanza ilishe familia na ajilishe na ajivishe. Una get? So Mkenya ataishi chini. Una get? And Kenyans pia tuko na maconstructors wetu wenye wamesomea Kenya, wako na ujuzi, lakini hawa hawawezi patiwa ile tenda. You see? Kenya bado tuko na mafundi wengi sana. 47 counties, 47 counties guys, ziko na mafundi wengi sana. Unaona? Hapa instead uende kuendea fundi outside Kenya akuje, tumieni wa Kenya. Hiyo pesa 1 million Mkenya apate in 2 months. Hiyo 1 million atafanya nayo kazi hapa Kenya. So Kenya itakuwa ina grow, una get? But now au mtu wa nje ya Kenya akikuja, obvious ataenda kutumia pesa kwao. That means Kwao ndiko kuta grow. Una get? So government ina let down hiyo design ikifika ni hiyo sekta ya constructions. Ukiangalia hata the affordable houses ni program poa sana, hatukatai, na iko poa na iko best, ina develop our areas, ina develop our counties, but unapata fundi anatoka Machakos anakuja kujenga Meru na Meru kuko na fundi. You see? Hiyo ni mbaya sana. Unapata constructor ametoka Nairobi anakuja Nanyuki kujenga, na Nanyuki kuko na constructors. Tumia hao wa Nanyuki, unaget, ndio watumie pesa yao hapo Nanyuki grow, unaona? But sasa ukienda utulete fundi, ulete fundi, ulete watu wa mkono wote walete kutoka outside place, unakuja kujenga mradi, unasi, so ile area itakuwa down kila wakati. So guys, that is one way the government is letting us down. At the same time inafanya kazi. So sisi kama Wakenya tunaangalianga kitu moja, tunaangalia government inafanya kazi, lakini si hatuangalii kazi, tunaangalia venye tunanyanyaswa. Most of the time si tunaangalianga place tunanyanyaswa, hatuangaliangi kazi inafanyika. So mimi usiponinyanyasa na usifanye kazi, hata usipofanya kazi lakini hauninyanyasi, sitawahi ona. Una get? Hivyo ndivyo Wakenya tuko. So tufunguke macho kama Wakenya. The government is working, but still it is letting us down. You see? So guys, you feel me? This is one second episode of the topic of today, a second episode of our topic today, and tutakuwa tunaiendelesha because I can see my team members ni kuingia wanaingia, tutakuwa tunaiendeleza pale, na don't forget to watch out the documentary about Talanta Stadium. Ni kitu moja tamu sana imetokea na nimeiona ni kali sana. Na that stadium, bro, I want to tell you, Kenya tuko na one of the best stadium in East Africa. Hakuna yenye inaifikia. Guys, kumbuka kutufollow pale kama People's Television, People's Television kila pahali, kwenye mitandao zetu zote, social media platforms kama vile Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, TikTok, Facebook, kote kama People's Television. Guys, niliwaambia leo we have another artist in the house kama kawaida. This is a House of Trend. Wow. Wow.